Katika ulimwengu wa leo, habari mbaya au skendo ndio inayosambaa haraka zaidi kuliko habari nzuri yenye kujenga na mambo kama hayo. Huko DRC na sasa imekuwa Afrika nzima, kuna hii hapa story ambayo ina trendi sana. Na actually kwa kule Kongo imeanza kuzungumzwa tangu tarehe 9-10 huko mwezi huu wa 5, lakini kuanzia juzi tarehe 18, jana 19, leo tarehe 20 imezidi kuwa kubwa zaidi katika Twitter huko ina trend kwa sasa. Hii ni story ambayo kwa mujibu wa hizi ripoti ambazo zinasemwa huko mtandaoni ni kwamba waziri wa elimu anaitwa Tony Mwaba eti kwamba amempa mimba naibu waziri wake ambaye anaitwa Aminata. Huyu waziri wa elimu Tony Mwaba Kazadi ndio hivyo kwamba yupo katika hiyo skendo kwamba amempa mimba naibu waziri katika wizara hiyo hiyo Aminata Namasia, Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Kama ambavyo unafahamu, sisi huwa tu ripoti tu habari ambayo imesambaa sana, lazima tuchimbe kidogo kuangalia, je, ni kweli kinachosemwa ama vipi? Kuhusiana na kwamba hii ni story kubwa, ni kweli imeandikwa na blogs nyingi sana. Kwa mfano hata Vanguard ambayo ni moja kati ya blogs na magazeti yanayoheshimika sana Nigeria, wameandika na wao vile vile. Wao wamemnukuu vile vile waziri mwenyewe huyu ambaye anashutumiwa kumpa mimba msaidizi wake kwamba ilikuwa ni bahati mbaya. Sisi tumechimba kidogo, tumeenda kwenye page ya naibu waziri mwenyewe ambaye ndo huyu anaitwa Aminata Namasia. Tarehe 11 aliweka hii hapa statement kuhusiana na hii skendo ambayo imekuwa kubwa sana huko Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Sasa aliandika hivi, hapa ninamnukuu kile alichokiandika. Anasema kwamba zaidi ya majukumu yangu ya umma, nina maisha ambayo yanatakiwa yaheshimiwe na wote. Ni haki ambayo inapewa kwa kila raia wa Kongo na katiba yetu. Kuharibu taswira au heshima ya mtu ni tabia ambayo haitaki kuvumiliwa. Na tena si tu kwamba ina minya majukumu, lakini vile vile kuharibu taswira ya wafanyakazi wa kiume wenzangu ambao wameoa pamoja na nyumba zao au familia zao. Wakati tunaelekea ushindani wa kiuchaguzi ambao umepangwa Disemba mwaka huu, wapinzani wangu wa kisiasa wanaweza kushambulia mitazamo yangu ya kisiasa pamoja na matendo, na sio kuingia katika vitendo vilivyolenga kuharibu sifa zangu. Kwa hiyo kwa namna moja ama nyingine, kupitia hiyo statement alimaanisha kwamba hayo maneno yanayosemwa yamelenga kwa ajili ya kuharibu taswira yake, heshima yake kama kiongozi wa serikali. Nikawa nasoma vile vile comments za watu mbalimbali chini wamesemaje kutokana na kile ambacho amekiandika kwenye Twitter. Kwa mfano, kuna mmoja anasema ni bahati mbaya kwamba taarifa ya kiserikali itachukuliwa kama haitoshelezi. Labda ni bora kukaa kimya badala ya kuongeza mafuta katika kashfa. Mengine maisha yako binafsi yanastahili kuheshimiwa. Kuna mmoja akawa amemwambia tu kwamba ni vyema akalichukulia hili swala kisheria na kutafuta mamlaka husika ili kuangalia namna ambavyo anaweza kukemea kwa kutumia sheria. Mwingine akamwambia kwamba tafadhali usipoteze amani yako ya moyo katika sura ya watu ambao wapo katika vita wao wenyewe. Kila laheri. Mwingine anasema katika swala la kuchafuliwa, wasilisha malalamiko. Pindi mtu anaposhikilia nafasi ya umma hana maisha binafsi. Kila ambacho ni binafsi kinatakiwa kisionekane kabisa katika jicho la umma. Alafu anaongeza kwamba katika tamaduni za Kibantu, ujauzito ambao unapatikana nje ya ndoa huwa unachukuliwa hivyo, yani kidharau, unadharauliwa. So huyu naona kama vile bado anaziamini zile tetesi. Alafu mwingine anaongeza pia kwamba ni vizuri kubakiza ile sense ya kutafakari. Sio watu wote wa Kibantu wanazaliwa ndani ya wanandoa. Hata hivyo ni kweli kwamba usaliti unakemewa vibaya katika tamaduni za Kibantu. Na hivyo ameongeza kwamba kuwa jivunie katika miezi michache ijayo utakwenda kufanya miujiza ya kuleta maisha. Kwa hiyo huyu naye vile vile ni kama vile bado anaamini hizo tetesi. Halafu mwingine anasema naamini kwamba ana haki ya kuweka maamuzi yake mwenyewe kuhusiana na mwili wake, jinsi anavyojisikia. Hukumu pekee ambayo anatakiwa kupata ni namna ambavyo utendaji wake ulivyo katika majukumu yake rasmi.
Bado huyu naye anasema kwamba pamoja na hayo anasema ni maamuzi yake mwenyewe. Kwa hiyo kwa hizi comments za watu katika peji yake mwenyewe ya Twitter, bado watu kama wanaamini hivi kwamba kinachosemwa ni kweli. Na ifahamike kwamba mtu aliyeisambaza zaidi hii story ni mwandishi wa habari ambaye anaitwa Lungila John, na nimemwangalia ni mtu maarufu kwenye Twitter na zaidi ya followers 15,000. Sasa yeye aliongea hivi kwamba hawa waziri pamoja na naibu wake wamekuwa na uhusiano kwa kipindi kirefu, wakati kila mmoja ana mwenza wake, yani waziri ana mke, naibu waziri ana mume, lakini wamejikuta wakiingia katika uhusiano mpaka hivyo naibu waziri amekuwa mjamzito. Kwa hiyo hiyo ni skendo ambayo kwa mujibu wa Aminata Namasia hajakanusha wala kukubali, lakini alichosema tu ni kwamba ni jitihada za watu ambao wanataka kumchafua, maisha yake binafsi yanatakiwa kuheshimiwa.